Shahidi wa 10 katika kesi namba 27 ya mwaka 2021 ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha ambaye ni fundi magari Francis Mrosso amedai kuombwa rushwa ya shilingi milioni 90 na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Shahidi huyo ameeleza mahakama namna Sabaya na vijana wake walivyomtishia na kutaka awape milioni 100 na yeye kusema hana hizo fedha, ndipo walipomwambia atoe milioni 90 ambazo alidai kumpatia mmoja ya vijana hao wa Sabaya baada ya kuzitoa katika benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo jijini Arusha. Mrosso amedai kuwa Sabaya na wenzake walimtishia kuwa anakwepa kulipa kodi ya serikali kwa kuingiza spea za magari kwa njia za panya ikitokea Zanzibar na nyingine Nairobi, huku akimtishia kuwa atafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi ambayo haina dhamana. Shahidi huyo ameeleza mahakama baada ya kuambiwa hivyo alipata woga baada ya kuelezwa maneno hayo, ambapo pia alilazimika kutoa fedha hizo kwa sababu Sabaya alimweleza asipotoa fedha hizo wataondoka naye. Shahidi huyo amesema sababu iliyomfanya kutoa milioni 90 aliogopa kwa kuwa aliambiwa atafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi ambayo haina dhamana, na pia akizingatia Sabaya ni mkuu wa wilaya. Pia yule kijana alipomwambia Sabaya alitumwa na mkuu wa nchi kusimamia masuala ya uhujumu uchumi katika kanda ya kaskazini, na pia mlinzi aliyeingia katika gari yake kuna namna ambavyo alikuwa amekaa kwa mfano wa kukikalia kitu, aliogopa zaidi. Na pia alipomwonyesha picha zilizokuwa zikimwonyesha Sabaya akiwa katika magodauni akiwa ameshikilia watu waliokuwa wakituhumiwa kwa kosa la uhujumu uchumi na kumtishia kuwa zile picha kuwa ni jana yake ndiyo matukio hayo yalikuwa yamefanyika. Pia shahidi huyo amesema kitendo cha Sabaya kwenda katika gari yake na kumwambia atoe hizo fedha au waondoke naye kilizidi kumtia mashaka zaidi, na pia kuna kibegi kilichowekwa katika gari yake ambacho hakujua ni cha nini, kilimtia hofu zaidi kwa nini waliingia nacho katika gari yake. Hakimu anayesikiliza kesi hii Dr. Patricia Kisinda ameahirisha hadi kesho Novemba 23 mwaka 2021 ambapo Mrosso ataendelea kutoa ushahidi wake na watuhumiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na kesi yao kutokuwa na dhamana.